Until they are voted out of office.
Tukiangazia sasa siasa ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya barabara Aisha Jumwa amejiondoa katika chama cha UDA akitaja kudhalilishwa na kukatishwa tamaa kutokana na msimamo wake wa kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi mwaka 2027. Akizungumza na wanahabari mjini Malindi, Jumwa alisema kuwa juhudi zake za kutaka Rais William Ruto ashughulikie malalamiko yake hazikufua dafu, badala yake kusikilizwa matakwa yake yalikataliwa. Jumwa alidai kuwa wakati mmoja alifukuzwa kutoka Ikulu wakati rais alipokuwa akikutana na viongozi wa eneo la Pwani, na kutokana na hali hiyo basi, pamoja na changamoto nyingine ndani ya chama, alihisi kuwa ni wakati mwafaka wa kuondoka.
Democracy means that every citizen has the right to choose their leaders freely without fear, intimidation, or manipulation. That principle is sacred, and I will defend it with everything I have. That our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Mpaka mwisho ni leo, umenisacrifice mara nyingi kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia.
Tukiachana na hayo ya siasa, tuelekee hadi kule Nakuru kulikoni.